Mtandao wa asasi za kiraia wa kuangalia mwenendo wa uchaguzi mkuu nchini waitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kurekebisha kasoro zilizojitokeza katika uhakiki wa daftari la kudumu la wapiga kura. Raia wa Kenya Philip Miti apandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na mashtaka kuendesha mitambo ya kielektronic bila kibali. Wahamiaji 200 wakiwa katika harakati za kuingia barani Ulaya wahofiwa kufa maji baada ya boti kuzama katika pwani ya Libya. Katika michezo, chama cha mpira wa pete nchini cha waomba wadau mbalimbali kujitokeza kudhamini mashindano ya klabu bingwa taifa yanayoanza mwezi ujao mjini Shinyanga.
Asante sana kwa kuendelea kubaki na Channel 10 mtazamaji. Kumbuka sasa ni wasaa wa habari ya kutwa nzima ya leo. Utatuia radhi kwa kuchelewa kidogo kukuletea matangazo haya ya habari, ni kutokana na mwingiliano tu wa matangazo ambapo mambo sasa yamekwisha kuwa sawa. Mimi ni Ezekiel Mambopo, karibu sasa kwa taarifa habari. Niko na Baraka Ngemba hapa ambaye tutakuwa naye kwa upande wa michezo na burudani. Moja kwa moja tuanze na habari kubwa kwa siku ya leo kwa hapa nyumbani. Mtandao wa asasi za kiraia wa kuangalia mwenendo wa uchaguzi mkuu nchini unaojumuisha vyama visivyo vya kiserikali 16 umeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini kurekebisha kasoro zilizojitokeza katika uhakiki wa daftari la wapiga kura pamoja na kubainisha kasoro kadhaa ambazo zikiendelea zinaweza kusababisha vurugu na uvunjifu wa amani katika kampeni za uchaguzi zinazoendelea. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya mtandao huo, mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Dr. Kijo Bisimba amebainisha kasoro hizo ni pamoja na kukosekana kwa taarifa sahihi la zoezi zima la uhakiki wa majina kwa waliojiandikisha, kutoonekana kwa majina ya wapiga kura wakati wa kuhakiki katika vituo, pamoja na majina kuonekana katika maeneo mengine tofauti na waliojiandikisha. Aidha, ametaja sababu nyingine zinazoweza kuleta uvunjifu wa amani katika kipindi hiki cha kampeni kuwa ni pamoja na jeshi la polisi kuingilia kampeni za wagombea hususan kwa wapinzani kwa kisingizio cha kusababisha usumbufu na kuhatarisha amani.
Itaka jeshi la polisi liache mara moja kuchukua upande na kujiingiza katika mkondo wa kufungamana na baadhi ya vyama vya siasa. Tunataka jeshi hili ambalo ni jeshi letu wote kusimamia utawala wa sheria pasipo ubaguzi na kuepuka kuweka vizuizi kwa haki za wananchi, badala ya jeshi hilo kusaidia kukua kwa demokrasia na kuwa na mazungumzo ya mara kwa mara na vyama vyote vya siasa na wadau wa uchaguzi ili kuepuka kutumia nguvu katika kampeni za mgombea yoyote yule, kwa kuwa matumizi yoyote ya nguvu katika halaiki ya watu wengi yatavunja amani na utulivu, hivyo kuathiri vibaya uchaguzi wetu.
Aidha, TASEA imekemea mwenendo wa kipindi hiki cha kampeni ikiwemo matumizi ya lugha za dharau pamoja na kejeli na zenye kuudhi.
Hali kadhalika tulishtushwa sana na kuhuzunishwa na matumizi ya lugha kali, dharau na kejeli mara tu uzinduzi wa kampeni ulivyoanza. Tunajua kuwa matumizi ya lugha za kejeli, dharau na vijembe kwenye kampeni yanaleta chuki na hatimaye kupelekea uvunjifu wa amani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamis Suleiman kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunaambia ubalozi wa Italia nchini leo umeikabidhi hospitali ya Mbweni mashine ya kupimia saratani ya matiti yenye uwezo wa kubaini pia hatua za mwanzo wa ugonjwa huo, hivyo kunusuru maisha ya baadhi ya kina mama wanaokabiliwa na saratani. Fredi Mwanjala ana undani wa taarifa hiyo.
Akina mama wa eneo la Mbweni jijini Dar es Salaam pamoja na maeneo jirani wanatarajiwa kunufaika na mashine hiyo inayotembea yenye thamani ya euro 80,000. Balozi wa Italia nchini Luigi Scotto, ambao walikuwa wakimiliki hospitali hiyo kabla ya kuikabidhi kwa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph, pamoja na balozi mwenzake wa India nchini Sandeep Arya, wamesema lengo kuu ni kusaidia akina mama waliosema kuwa ni nguzo ya familia.
So I really want to encourage all, in this case, all the women to use these facilities, and it's really something which I am proud of because it's coming from Italy.
The healthcare affects the whole family. It affects the husband, it affects the children, it affects the other people, because the woman is the center of any family and the institution of the society as a whole.
So now our Chancellor and founder, With his support, we are planning to build our capacity in this place to around 120 bed, to a very modern laboratory.
Awali mkuu wa kitengo cha radiolojia kutoka hospitali ya Ocean Road Dr. Yokebeth Vuhafula alisema mwaka jana jumla ya kina mama 3,000 kutoka Dar es Salaam na kwingineko walipimwa hospitalini hapo, ambapo 400 kati yao walikutwa na vivimbe na zaidi ya 200 walikutwa tayari na saratani.
Kwa hiyo kwa huduma hii tuna imani kabisa kina mama wengi watatufikia kwa wakati mwafaka wakiwa na ugonjwa ulio na hatua za awali ambazo zitatibika.
Tunaomba wananchi wote muwe huru kuja kuzitumia hii huduma, zitakuwa ni kwa gharama ndogo sana, na nimekusudia kabisa kuwasaidia wale ambao hawawezi.
Hospitali hii ya Santa Maria Nascente iliyoko Mbweni jijini Dar es Salaam inatibu pia magonjwa mbalimbali ikiwemo huduma za wagonjwa wa ndani na nje, yani out and inpatient services. Inatoa pia huduma za x-ray na ultrasound. Inatibu pia upasuaji na huduma za kina mama wajawazito. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Na moja kwa moja mpaka mkoani Geita ambako tunaambiwa wakazi wa kijiji cha Nyakabale katika kata ya Kalangalala wilayani Geita wamelalamikia kitendo cha wanachodai kufanywa na mamlaka za mali asili cha kuvamia mashamba yao na kukata migomba pamoja na kuchoma nyumba, wakituhumiwa kuwa wavamizi katika hifadhi. Taarifa ya Valence Robert inasoma hapa studio.
Baadhi ya wananchi hao wameiambia Channel 10 iliyofika eneo hilo kwamba wamesikitishwa na kitendo cha uharibifu hususan wa mazao, licha ya kwamba wameishi katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 7 bila kutakiwa kuondoka.
Ikabidi kujiponya nafsi, nikawa nimetoka shambani, nikaenda pembeni, nikabaki nikaangalia wanakatakata. Walipomaliza kwangu wakaenda wakang'oa karoti. Kuna karoti sehemu pale chini pale wameng'oa, wakang'oa magunia wakapakia.
Tunachuma mamboga ya mchicha, wakatukamata. Kadri ya kutukamata pale, walitugusisha tugusa ya mapanga tuanze kukatakata vitu vyetu. Tukakataa. Bosi tulimkuta hapo amekaa, akaja akatulazimisha eti tumeamua kujilimia humu, nani katugawia?
Ni kama sijui wana kitu gani tu hawa watu wametumwa na kutumwa wako tumwa, yani washindwa kuwaelewa. Huyu mama alisema kwamba kwani wasitoe taarifa eh? Wakati wanaajiriwa kazi, kuna taratibu za kazi, kuna taratibu za kila kitu. Walikwambia ofisini chukua mapango na kapeleka vyakula vya watu. Sasa hapa ameua watoto wangapi hapa? Watoto wangapi wameua hapa? Hii kabichi inapeleka hela ngapi?
Hata hivyo, wakala wa misitu kutoka wilaya Geita aliyefahamika kwa jina moja la Shadrack amesema sheria hairuhusu mtu yeyote kuishi ndani ya hifadhi, huku katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita Busifu Muba aliyetembelea wananchi hao naye akizungumzia utekelezaji wa hatua ya kuwaondoa watu hao kutoka eneo hilo.
Inazuia watu wasiingie kwenye maeneo ya hifadhi. Mimi nafikiri ufafanuzi mkubwa wa sheria ndio hivyo kwamba huruhusiwi kuingia kwenye msitu.
Wa macho. Mbona mengi watumishi nyinyi mnakosa mangapi na sheria inawafumbia macho? Yaani macho yafumbwe kwenu nyinyi, kwa hao wanyonge isifumbwe? Hapana. CCM haikubali hilo. Hilo CCM haikubali. CCM oye! CCM haikubali, CCM haitakubali.
Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Na wadau wa mazingira katika kijiji cha Yuri, kitongoji cha Mashua, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, wanaojihusisha na kupanda miti katika mashamba yao wilayani humo wameiomba serikali wapatie wataalamu wa misitu watakaowapatia ushauri wa utunzaji wa miti hiyo kutokana na baadhi ya miti kuanza kunyauka baada ya kushambuliwa na magonjwa. Mwandishi wetu kutoka huko anaarifu zaidi.
Mmoja wa wananchi katika kitongoji cha Yuri, Isaac Ndashua, mwenye msitu wa miti wenye ukubwa wa ekari 60, amesema licha ya jamii kunufaika na msitu huo kwa kujipatia kuni, dawa, majani ya mifugo pamoja na chemchem za maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali yakiwemo ya kilimo, kumekuwepo na ukosefu wa wataalamu wa misitu kijijini hapo.
Kwa kweli ni kama ambavyo mmeona nyewe wenyewe, miti hii inakauka, na ningependa sana wataalamu wakaja kujua ni tatizo ni nini, miti hii inakaushwa na kitu gani, ni ugonjwa au ni shida ni nini, halafu itambulike. Na mimi nilishaenda mara nyingi sana kwa wataalamu wa misitu kule Moshi, kule Tafiri na hapo wilayani, waje wakague miti hii kinachofanya ikauke, lakini sijaona mtu ambaye amekuja.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji cha Mashua Invokavit Mushi amesema misitu iliyopo katika kitongoji hicho licha ya kuwa na manufaa makubwa imechangia kuwepo kwa tatizo kubwa la wanyama waharibifu kama vile tumbili ambao wamekuwa wakiharibu mazao ya wananchi. Hivyo wanaiomba serikali kuangalia namna ya kuwahamisha wanyama hao.
Tumejaribu kuhangaika na hawa tumbili, tukaomba tupate angalau silaha tukimbizane nazo huku msituni, lakini kwa kweli hatujafanikiwa, isipokuwa tunatumia namna ya asili. Kwa mfano tunachukua manati, mishale kuwakimbiza.
Afisa misitu wa sekretarieti ya mkoa wa Kilimanjaro Bwana Emmanuel Joseph amewataka wananchi wanaotunza mazingira ama kuanzisha miradi ya upandaji miti katika maeneo yao wasikae kimya na badala yake wafike katika ofisi za misitu zilizopo katika wilaya zao ili waweze kutambulika na kupatiwa ushauri ama elimu ya utunzaji wa miti.
Zipo ofisi za maliasili katika kila halmashauri ya wilaya katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Mnaweza kwenda pale mkakutana na wataalamu, na siku hizo wanazidi kuongezeka, ili waweze kuwashauri ni aina gani za miti zinafaa katika maeneo ambayo mtakuwa mmependekeza nyie kwa ajili ya kupanda miti.
Nikiripoti kutoka wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, mimi ni Tadei Masawe wa Channel 10.
Asante sana Tadei Masawe. Na mtazamaji, muda mfupi ujao nitaendelea na habari za hapa nyumbani. Hivi sasa ni mapumziko.
Sasa jamani, umefika wakati wa kufanya maamuzi ya busara, kuichagua Tigo Pesa. Na ukichagua Tigo Pesa utapata riba kila baada ya miezi mitatu kulingana na kiasi kilichopo kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa. Alafu wewe mbaya. Tulia, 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 tulia. La ya mtandao bwana. Ukulipe. Fanya maamuzi ya busara. Chagua Tigo Pesa, inalipa.
Chagua Tigo Pesa, inalipa. Piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli sasa. Tigo Pesa.
BF Goodrich ni tairi imara kwa aina zote za barabara. Kila safari utakayosafiri ukiwa umefunga BF Goodrich ni salama. Zinahimili kila aina ya barabara na mawe hayathubutu kubaki kwenye tread, yani kashata. Kiujumla, BF Goodrich ni tairi za kipekee zinazodumu zaidi na zaidi. Zimetengenezwa kwa teknolojia ya hali ya juu inayozingatia hali ya hewa na mazingira ya nchi yetu pamoja na changamoto zote za barabarani kama barabara za vumbi, matope, changalawe, mawe na hata sehemu isiyo na barabara. Kashata zake, yani tread area, ni madhubuti kwa kupambana na matatizo ya pancha. Kuta zake, yani sidewall, ni madhubuti na zimeboreshwa mara tatu zaidi kwa kutumia teknolojia ya TriGuard na si rahisi kukatika. Nunua tairi tatu za BF Goodrich na upate moja bure. Kwa usalama, kudumu zaidi, kupunguza gharama na kupata starehe, raha na faraja katika safari yako, tumia tairi za BF Goodrich. BF Goodrich. Take control.
Naam, nimerejea na naendelea na taarifa za hapa nyumbani ambako moja kwa moja tuanzie hapa jijini Dar es Salaam ambapo tunaambiwa raia mmoja wa Kenya Philip Mbiti Mutiso leo amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka ya kuendesha mitambo ya kielektroniki bila kibali pamoja na kuisababishia hasara ya shilingi milioni 757 mamlaka ya mawasiliano yani hapa nyumbani Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtuhumiwa huyo alitiwa mbaroni eneo la Manga mkoani Arusha mpakani mwa Tanzania na Kenya akiwa na kifaa cha kielektroniki ambacho amekifunga huku akitumia kwa mawasiliano ya simu toka nje ya nchi na kujipatia mapato kinyume cha sheria. Mbele ya hakimu mkazi Huruma Shahidi, mtuhumiwa huyo mwenye umri wa miaka 28 amesomewa makosa matatu yanayomkabili ikiwemo kuendesha mitambo ya kielektroniki bila ya kupata kibali kutoka mamlaka ya mawasiliano TCRA, kutumia mitambo ya kielektroniki bila kibali toka mamlaka ya mawasiliano nchini, pamoja na kusababisha hasara ya shilingi bilioni 757 kwa mamlaka ya TCRA, kesi ambayo imeahirishwa hadi tarehe 10 ya mwezi ujao. Wakizungumza nje ya mahakama, mawakili wa serikali Johannes Katungula ambaye pia ni mwanasheria wa TCRA pamoja na injinia wa mamlaka hiyo wanaeleza.
Huyu mshtakiwa leo hii tumemfikisha hapa, anashtakiwa kwa makosa matatu: kuendesha mitambo ya kielektroniki bila kupata kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na kutumia Mitambo ya kielektroniki bila kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Alafu kosa la tatu ni kusababisha hasara ya shilingi za Kitanzania milioni 757,200,000 za Tanzania.
Kama ambavyo mwanasheria amezungumza ni kwamba wao tulimkamata yeye, lakini wenzake walikimbia. Walikuwa na kifaa ambacho kwa kitaalamu tunakiita ni SIM box. Chenyewe kinakuwa kinatumia SIM card, yani line za simu, ili kiweze kuruhusu simu za kimataifa zinazopigwa ziingie ndani ya nchi. Sasa kwa kutumia kifaa hicho wamekuwa wakiibia serikali ya Tanzania pamoja na mamlaka kwa kuikosesha mapato au kodi ambazo zingeweza kutozwa kwa baada ya kukusanya mapato yanayopatikana na simu zile zinazoingia.
Naam, tunaambiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi yani CCM Dr. John Pombe Magufuli ameahidi kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015 2020 ya chama hicho ambapo kwa 100% ikiwemo kutoa elimu bure kwa wanafunzi wote kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha 4, kwa kuwa amesema jambo hilo linawezekana. Taarifa ya Jimmy Mengele inasoma hapa studio.
Akihutubia mamia ya wananchi katika viwanja vya Luanda Nzovye mkoani Mbeya, akiwa katika kampeni ya kutafuta kura za wananchi katika uchaguzi mkuu ambapo anagombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dkt. Magufuli amesema mfumo wa serikali ya awamu ya 5 utahakikisha unatoa fursa kwa watu wenye kipato cha chini kupata huduma zote za msingi kwa urahisi bila bughudha. Dkt. Magufuli amesema uzoefu wake wa kuwemo katika serikali kupitia wizara mbalimbali kwa miaka 20 unampa nafasi ya kujua jinsi gani ataweza kupunguza matumizi yasiyo rasmi kwa faida ya wanyonge na wenye kipato cha chini na kuelekeza fedha hizo kwenye sekta muhimu ikiwemo ya elimu ili watoto wote waweze kusoma bure.
Kuanzia mwaka kesho. Na bahati nzuri kwenye ilani ya chama imezungumza, mwanafunzi ataingia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, hakuna kulipa karo. Wapo wengine mtasema hiyo ni siasa, nitatoa wapi pesa? Mimi nafahamu, nimekaa serikalini, nafahamu fedha zinapotea wapi. Fedha huwa zinaliwa huko juu, na mimi nitadili nao hao wa juu ambao walikuwa na tabia za kula hela, na wengine wameshaanza kukimbia sasa hivi.
Kwa upande wake, aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya John Mwakipesile amewatahadharisha Watanzania kuwa makini katika uchaguzi wa nafasi ya urais, kwani ni nyeti inayohitaji mtu mwenye uwezo na maadili, ambapo amesema Chama cha Mapinduzi ndicho chenye uwezo wa kutoa rais bora.
Rais ni mkuu wa nchi, nchi yote anakabidhiwa mikononi mwake, baada ya Mungu ni yeye. Rais ni jenerali mkuu wa majeshi, majeshi yote yako chini yake, usalama wote uko chini yake. Kama hana upendo, kama ni fisadi, anaweza kesho asubuhi baada ya kuzungumza na mke wake akatangaza vita na nchi nyingine. Magufuli tumempata mtu sahihi. Lakini rais vile vile ndio mkuu wa serikali. Kwa hiyo sifa tatu hizi zote anazo yeye. Nchi ni ya kwake, ulinzi ni wa kwake, na serikali ni ya kwake.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amando Sizelamula wa Channel 10.
Ni taarifa yake Jimmy Mengele kama ilivyosomwa hapa studio na Esther Zelamula. Kwa upande wake, mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa wale wanaowakilisha Ukawa, Edward Lowassa amesema haoni sababu ya msingi ya Tanzania kuendelea kuwa moja ya nchi zenye uchumi duni na umasikini kwa wananchi wake, ili hali ina mali asili lukuki ambazo zinaweza kutokomeza hali hiyo kabisa endapo kama kukiwa na usimamizi thabiti wa rasilimali hizo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Lowassa anatoa kauli hii jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na makundi mbalimbali ya wananchi jijini humo ikiwemo wafanya biashara wa Dar es Salaam, mamalishe, bodaboda, wasomi wa vyuo vikuu na waendesha bajaji, ambapo anasema ziara zake za kushtukiza katika maeneo mbalimbali jijini humo zimemfanya aongeze kasi na shauku ya kuwatumikia wananchi endapo atafanikiwa kuchaguliwa kuwa rais wa Tanzania.
Haitoshi, nataka unitafutie kura 2, kura 3, kura 5, kura 10. Wewe mwenyewe nitafutie. Yeyote ambaye ana uchungu na nchi hii, yeyote ambaye anataka mabadiliko, tafuta kura zaidi ya moja ukanipigie siku hiyo, tufunge hesabu. Nawaambia hivyo kwa sababu hawa jamaa hodari wanaweza kutumia goli la mkono. Wamesema wenyewe. Nisikilizeni. Hasa mnipe kura nyingi mno kiasi ambacho hata akiba haionekani.
Kwa upande wake, mgombea mwenza wa Ukawa Juma Duni Haji amesema umefika wakati sasa wa kufanya mabadiliko katika kila nyanja ikiwemo elimu, afya na mazingira bora ya biashara kwa wafanyabiashara wote nchini.
Visima katikati ya mji miaka 50 ya uhuru, aibu. Kwa hivyo tumekwenda na Mheshimiwa Lowassa kutembelea maeneo hayo. Ni kuchafu ajabu, ni kuchafu ajabu.
Watanzania sasa tuunganishe nguvu zetu, tusahau ya jana. Anayetoka CCM mwenye nia mabadiliko tumpokee, aliyeko CUF mwenye nia mabadiliko tumpokee, aliyeko Chadema mwenye nia ya mabadiliko tumpokee, ili kwa pamoja tubadilishe, tulete ndoto ya kuleta taifa jipya lenye matumaini mapya.
Baadhi ya wamachinga, mamalishe, waendesha bodaboda na wasomi wa vyuo vikuu nao wanapata nafasi ya kuzungumza mbele ya wagombea hao.
Kwanza ni kukosa maeneo rafiki ya kufanyia biashara zetu, hususan wenzetu wenye ulemavu. Katika eneo hili la wafanyabiashara ndogo ndogo, walemavu wamekuwa wakipata tabu sana, hasa katika masoko ambayo yakijengwa na halmashauri yanakuwa sio rafiki kwa wenzetu hawa.
Serikali hii kuto kutushirikisha viongozi wa bodaboda wanaounda sekta hii ya bodaboda Tanzania katika maamuzi yanayotuhusu sisi madereva wa bodaboda.
Na hao sita ndio wanaotusumbua kila siku. Mama ntilie, umepika ubwabwa wako umeuweka hapo, unasubiri mteja aje. Kuja kaa saa 6 amefika, anakwambia funga biashara.
Ukawa wanatarajia kuzindua kampeni za urais rasmi kesho jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Jangwani. Jamila Omar, Channel 10, Dar es Salaam.
Sambamba na taarifa hiyo, tunaambia maandalizi ya mkutano wa uzinduzi rasmi wa kampeni za urais kwa vyama vinne vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa unaotarajiwa kufanyika katika viwanja vya Jangwani yamekamilika kwa zaidi ya 90%, huku ikielezwa kuwa mbali na wananchi, makundi mbalimbali ya viongozi wa siasa kutoka ndani na nje ya nchi wanatarajia kuhudhuria. Ifuatayo taarifa kamili.
Eneo hilo la Jangwani ambalo limeonekana kuwa na heka heka za hapa na pale tangu majira ya asubuhi, ambapo kamera ya Channel 10 inafanikiwa kuzungumza na mratibu wa maandalizi ya tukio hilo Deogratias Mushi, ambaye anasema kutokana na wingi wa watu wanaotarajia kuhudhuria tukio hilo, wameangalia vitu vingi vya muhimu ikiwemo huduma ya kwanza na usalama wa watu na mali zao ili kuepusha madhara yoyote yanayoweza kujitokeza.
Kwa hiyo kesho itafanyika shughuli ambayo kwa maneno mengine haijawahi kufanyika. Kama watu waliona tukio la kwenda kuchukua fomu ndio kubwa zaidi, basi kesho wasubiri tukio kubwa zaidi ambalo halijawahi kutokea hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kifupi, hatuna changamoto yoyote ile ambayo inaweza ikakwamisha maandalizi yetu. Changamoto ambayo ilikuwa ile sintofahamu ambayo ilikuwepo kwamba tumenyimwa uwanja ama hatuna, haipo. Kwa hiyo wito kwa wananchi wa Dar es Salaam, wito kwa wananchi wote wa Tanzania, kesho wa Dar es Salaam, wa mikoa karibu waje Jangwani, wa mikoa ya mbali na kwingineko duniani huko watazame TV, watazame website.
Tumaini Makene ni mkurugenzi wa habari wa Ukawa, anasema baada ya uzinduzi huo mgombea urais Edward Lowassa ataendelea na kampeni mkoani Iringa na mgombea mwenza Juma Haji Duni yeye ataelekea mkoani Mtwara kuendelea na kampeni.
Tutatumia mikakati yote ambayo tulionayo kuwafikia wapiga kura, alimradi tu hatutavunja sheria, taratibu wala maadili ya uchaguzi. Siku zote tumefanya kazi zetu za kisiasa, au ni wakati wa kampeni, sio wakati wa kampeni kwa
Naam, mwisho wa taarifa za hapa nyumbani. Muda mfupi ujao tutazama habari zingine kutoka mataifa ya hapa hapa barani Afrika, na kusihi endelea kubaki na Channel 10.